VINICIUS JR anahitaji Real Madrid kuliko Real Madrid inavyomhitaji VINICIUS JR. Tukianza na Real Madrid, kwa nini haimhitaji VINICIUS JR? Kwa sababu Real Madrid ni klabu kubwa duniani, one of the greatest club in the world, yenye experience kwa muda mrefu, mafanikio na pesa ya kusajili wachezaji kwa muda wowote wanaotaka wao. Kama waliweza kumsajili Cristiano Ronaldo, kina Zidane, watu kibao, kina Luis Figo, miaka na miaka huko. Kwa hiyo wana experience ya kutosha ya mastaa tofauti tofauti kuliko hata VINICIUS JR. Na kitu kingine ni Kylian Mbappe. Kwa nini? Tunafahamu kwamba VINICIUS JR ni star, Mbappe ni star. Wote hawa wawili wana uwezo wa kuibeba timu. Itokee Madrid leo hii aulizwe kwamba kati ya Kylian Mbappe na VINICIUS JR ni nani amsacrifice, amtoe sadaka, atamtoa sadaka VINICIUS JR. Kwa sababu gani? Numbers don't lie. Mbappe ana uwezo mkubwa kuliko VINICIUS JR. Mbappe ana uwezo wa kukuofa magoli as a striker, kama winga anaweza akacheza na akakuofa magoli vile vile. Mbappe katoka PSG, top score, ana magolden boot ya kutosha bro. Hapo anacheza winga upande wa kushoto. Amekuja Real Madrid ni striker na bado yani back to back anachukua golden boot. UEFA anachukua golden boot. World Cup anachukua golden boot. Ana uwezo mkubwa sana. Sasa tukirudi kwa VINICIUS JR, kagoma kusaini mkataba, anataka mshahara unaokaribia au sawasawa na Kylian Mbappe, kitu ambacho Real Madrid hawezi kukubali. Ndio maana wana guts ya kumpandishia sauti VINICIUS JR, wanamwambia kabisa, bwana, huu ndio mkataba wa mwisho tunaokupa. Kama unaweza chukua, kama huwezi acha, take it or leave it. Si umeelewa? Yaani kama vile wewe sio lazima sana kubaki kwenye hii klabu, yaani una umuhimu huo. Na ubaya ni kwamba VINICIUS JR anaipenda Real Madrid, ndio klabu anayoipenda, hawezi kuondoka kirahisi rahisi tu. Ni sawa ndio anapiga makelele sijui nini, lakini kiukweli ndani yake anaipenda Real Madrid na amerudi training, anafanya mazoezi na timu, so lolote linaweza ikatokea. Je, anaweza kusaini huo mkataba asalie Madrid au aende Arsenal? Kuna kibunda kirefu kimeandaliwa kwa ajili yake. So let us wait for more.